Mkono umepona haujapona?
Nimepona.
Uislamu takbir. Wewe dada yangu unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Rehema.
Unajua kuwa wewe ndiye unashika uungo wa wachawi.
Sijui.
Rabbi, hii mikono, huu ni mwaka wa ngapi mnamshikisha mabaya haya? Sogezeni hiki. Huu ni mwaka wa ngapi mnamshikisha mabaya? Sema, sema, sema. Rabbi, huyu dada yangu, hii mikono yake inatumika katika mabaya ya kichawi na kishirikina. Amefungwa katika nguvu za kichawi na nguvu za giza, ndiyo maana hawezi kupata ndoa, ndiyo maana hawezi kupata nusra. Dula. Naomba maji kidogo haya. Haya maji ukiyapata umepata dhahabu. Rabbi, ndugu yangu amefanyiwa chale za kichawi na za kishirikina katika mkono wake. Rabbi, naziondoa na kuziteketeza na kuzifuta, atakuwa mzima kuanzia leo ya Rabbul Alamin. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Mkono wako umepona hujapona? Fanya hivi mkono. Mkono umepona haujapona?
Nimepona.
Kama hujapona sema wewe ni shekhe wa mchongo, sijapona bado niko vile vile. Umepona haujapona?
Nimepona.
Ta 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 takbir. Takbir. Jamani, ashara. Watu wanafunguliwa hawafunguliwi? Siku ya kesho nakwenda kuwatoa watu katika chama cha kichawi. Semeni inshallah. Siku ya kesho nakwenda kuwatoa watu katika chama cha kichawi. Lakini leo nakwenda kuoneseni tukio moja ambalo sio tukio la kumdhalilisha mtu, ila kataka yeye. Sema inshallah. Yaani huyo mtu siendi kumdhalilisha, ila kataka yeye adhalilishwe. Nitakufanyia kitendo cha kinyama, yaani kitendo ambacho ulikuwa hujawahi kufanyiwa, leo utakwenda kufanyia mwanga mkubwa wewe usiokuwa na haya. Sema la ilaha illallah. Yeye huyu leo kaja na kipande cha nyama ya mtu katika mkono wake, amekiweka katika mjitandio wake, amekifunga. Anataka baada ya muadhara akiziki hapa tunaposimama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dada yangu, mpango huu ambao wanataka kukufanyisha kupitia hiki kidole chako ambacho kimechanjwa nilichokishika, naomba sasa aweze kufunguliwa na aweze kuachwa kuanzia siku ya leo. Namfungua. Fanya hivi mkono wako hivi, utikise. Ulikuwa unaweza kutikisa hivi mkono? Mpatie mixture. Ulikuwa unaweza kutikisa hivi mkono?
Hapana.
Umepangwa ili uweze kusema hivi? Sema, toa sauti. Umepangwa ili uweze kusema hivi?
Hapana.
Lakini sasa hivi mkono unatikisika vizuri.
Ndio.
Umefunguka. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Nenda dada yangu, umeolewa? Mwenyezi Mungu akujalie. Unasoma? Haujaolewa? Ndani ya wiki hii, kabla ya wiki hii kuisha, Mwenyezi Mungu akujalie upate letewe barua.
Inshallah.
Leo nakutamkia maneno ya Rabbi. Alizuiliwa miaka mingi asiweze kuolewa, alifungwa na majini wa nyumbani kwao asiweze kuolewa. Haya majini yaliyotuma asiweze kuolewa, leo nafungua kabla ya wiki moja aletewe barua na aweze kuolewa. Sema amina inshallah. Sema amina inshallah. Sema amina inshallah.
Amina inshallah.
Waliokuwa mikono inatikisika, naomba muishike namna hii. Yule mtoto yuko wapi? Binti, njoo binti. Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, mpango wa kumtoa shule huyu binti ni mpango ambao upo toka yuko tumboni kwa mama yake. Mpango mkubwa sana. Nafungua, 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 fungua. Sema amina inshallah. Watu wana mambo mazito, watu wanakabiliwa. Bibi yangu, una miaka mingapi? Miaka 64. Unakaribia kufa wewe. Wewe una miaka 64. Wewe umecheka, Mtume anasema umati wake unaishi miaka 60 70. Hata mzee Mazinge muda wote, inna lillahi. Ni maneno ya Mtume Muhammad. Shika Mazinge mzee wangu. Sikupigi pini tuelewane. Mtume Muhammad amesema umati wake tunaishi miaka 60 70. Shika Mazinge.
Yaani ummatu Muhammad tunaishi miaka 60 70. Na mzee Mazinge pale ana miaka zaidi ya 60 na Mzee wangu huyo.
mzee wako.
Sikupigi pini, nakwambia maneno ya kihalisia. Usike Mazinge, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu uliokuwa na manufaa.
Na bibi hapo amina.
Semeni amin. Tena amin. Bibi zangu, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu uliokuwa na manufaa. Japo kuna mabibi wa ovyo ovyo sana, wanaroga, wanakula sana nyama za watu. Bibi yangu, kwa nini watu wanakushutumu uchawi? Hebu niambie ukweli.
Mimi.
Watu wanakuita mchawi, hali ya kuwa uchawi hujui. Uchawi hujui. Hebu mpe meki aseme vizuri.
Siujui.
Uchawi hujui kweli?
Siujui.
Kweli. Wallahi kama unadhulumiwa, Mwenyezi Mungu atakulipia. Ukimsema mwenzako jambo baya, Allah anaanza na wewe. Utakuwa na mvuto na utapendwa na kuondoa wasiwasi. Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, mazito yaliyokuwa katika familia haya yaliyokuwa haya majani makubwa, haya majani ya ubabani, majani ya umamani, ambao wamefunga kila kitu chake, asithaminiwe, asipendwe, asiwe na mvuto, kila ulifanya aliwi, kukimbiwa na kudharauliwa na kushutumiwa uchawi. Rabbi, nakuomba umfungue na umfungue, umpe salama salimina. Amin. Pangusa uso wako, pangusa uso wako, nenda kwanza leo utakuwa mzima. Sema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtoto mdogo njoo. Mtu atakayeondoka atajijua hiyo bahasha sijajua tena kuifanyia nini. Wewe hujui bahasha hilo leo unaipokea kwa kuifanyia kitu gani? Ilibidi watu wakanyage jamvi la Suleimani, kwa nini sijalileta? Wewe unaona una haraka sana, nenda ukapike chakula ambacho unapika huwezi kula, nyumba yako unaiogopa. Yapo hayapo? Mtoto mdogo maskini, mtoto mdogo kama huyu unaitwa nani? Mtoto mzuri Rayyan.
Rayyan.
Alafu wewe ni mwajina wangu, mimi naitwa Firdaus, wewe unaitwa Raihan. Katika pepo ya Allah kuna mlango wa pepo unaitwa Babu Raihan. Mwenyezi Mungu akujalie ukue vizuri, uwe mtoto mzuri. Wazazi wako wako wapi? Anaitwa mama nani? Mama Sada uko wapi? Sada, mama Sada wewe uko wapi? Huyu si mwanao Leani. Leani mkono unatetemeka. Bali niliposema unyoshe. Mtoto mdogo kama huyo, wachawi mnamsumbua, mnataka mumle nyama mumchomechome. Nyie wachawi washirikina, Mwenyezi Mungu awalaani. Semeni amin. Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, mtoto huyu analetewa maradhi mfano wa legelege, lakini sio legelege, ni kupatwa na washirikina na wanga na wachawi ambao wana shari wanayokusudia makubwa. Baada ya kuficha nguo yake alipokuwa na umri wa mwaka mmoja, hii nguo ilipopelekwa ikaenda kuzikwa katika kaburi la mzee aliyokufa kwa kuungua moto. Rabbi, hii ni shari na ushirikina ambao tayari mimi Sheikh Sharifu umenionyesha na nimeuona. Rabbi, nafungua elimu zake. Hawa watu 60 wanamfuatilia katika darasa anapokwenda kusoma, kuna vitu wanaviona ubaoni. Ni hawa watu wazima ambao wanamfuatilia, ambao wanakuwa wamevaa kaniki, ambao wanafuata na kumtisha kila siku. Rabbi, nakuomba uweze kumfungua mtoto huyu. Mkono wako ulete mtoto. Bismillah, bismillah. Ufanye hivi mkono. Mkono umepona hujapona? Hebu mpeleke vizuri. Umepona hujapona?
Nimepona.
Takbir! Wewe mtoto mzuri, Mwenyezi Mungu akujalie usome vizuri, utahifadhi Qur'ani na mama akupeleke chuo usome. Mama yako baadaye tuonane. Sema inshallah. Upo wapi? Huyu mwana wangapi? Mwana wa nini? Una watoto wangapi?
Watano.
Watano. Mashaallah. Wewe kabila gani? Mlangi, Jole, Omwale, Nosaka. Sema la ilaha illallah. Kila mwenye mkono unatikisika, naomba ushike namna hii. Au ubani, ubani. Sema Mwenyezi Mungu. Ubani, sema Mwenyezi Mungu. Hiki kilichokuwemo katika mkono, kinachonitesa, kilichonifunga, hata wewe ambaye uko huko fanya hivyo. Mwenyezi Mungu, kilichokuwemo katika mkono na kinachonifunga, kile ulifanya aliwi, nikishika pesa haina baraka. Mwenyezi Mungu nakuomba, chini huyo aondoke, aondoke, aondoke. Rabbi, nakuomba kwa baraka zako na rehema yako.
Na utukufu wako niachiwe, nifunguliwe, niwe salama ya Rabbi, niwe salama ya Rabbi, niwe salama ya Rabbi. Nikipata riziki, kila nitakachokishika, kila nitakachokishika, kila biashara nitakayoshika iongezeke, isipungue, izidi, isipungue. Bismillah, bismillah, bismillah. Naunguza uchawi, naunguza majini, naunguza uchawi, naunguza majini, naunguza uchawi, kufa, naunguza uchawi, naunguza majini, nafungua mikono iliyofungwa na uchawi, nafungua Mwenyezi Mungu Rabbi, nafungua uchawi, uchawi, fungua uchawi na ushirikina katika mikono uliokuwemo katika maisha, nafungua, napunguza, naunguza, naua uchawi, naua uchawi, nipe niue uchawi, nipe niue uchawi, naua uchawi, kufa, naua uchawi, naua uchawi, naua misukule, naua jadi, naua jadi, inna Allah sabtu, naua jadi, achia jadi hizi, naua jadi, nachia, naua jadi, naua jadi, naua pepo chafu, naua pepo, naua jini chafu, kufa jini mahaba. Hebu nyosha mkono hivi. Huyo mtoto mletee, huyo mtoto yupo katika chama cha chawi, na huyo ndiyo mkubwa wa chawi. Huyo mtoto yupo katika chama cha chawi, naomba aletwe haraka sana tuweze kumfanya msaada. Sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Alete mtoto wazazi wake. Wallahi wazazi wake mtoto huyu wako wapi? Wazazi wa mtoto huyu wako wapi jamani? Patie meki kwa wapi? Nyie waliokuwa na mikono, hebu nyosheni mikono hivi hivi. Mikono mlikuwa mnaweza kuifanya hivi? Hebu toeni ushuhuda, mlikuwa mnaweza kufanya hivyo? Mmefunguliwa, mjafunguliwa? Mmefunguliwa, mjafunguliwa? Takbir! Fungua mkono wako. Mamangu, bwana, mkono wako ufunguke. Njoo. Wallahi kituo kikubwa. Nenda ukakae, nenda ukakae. Utakuwa salama, nenda ukae. Abaki huyu. Nenda ukae, abaki na huyu mtoto aliyekuwa katika chama cha kichawi. Nenda mkakae mama zangu. Nenda mkakae. Naomba watu wakae. Kila mmoja akae, nifanye dua ya kufungua watu. Baba yangu anaitwa nani kutoka wapi?
Fahali
Latifa kutokea wapi?
tokea Kivungu.
Niliona mkono wako ufunguke.
Sijajua tatizo nini.
Au tukuache baada ya mwaka mmoja? Ongeza sauti.
Hapana, hapana.
Tukuache. Mwanangu, mkono bado. Rabbi, mkono wake huyu chini huyu atie. Kae chini. Sema la ilaha illallah. Hapa kuna watu wanachezea uwanja huu, sema la ilaha illallah. Mama yangu, wewe mkono wako huo ulipofunga umekataa kufungua. Sasa haya ni maajabu, na tunaambia maajabu ya ndani ya Uislamu. Watu wanaona ni masuala ya istihzai, wanaona ni masuala ya kawaida sana. Wewe tazama mama huyo, mkono wako huu hata ukikunjua huwezi kukunjua. Unajua una tatizo gani wewe? Unajua umefungwa miaka mingapi? Mmefungwa miaka mingapi? Yaani mmemwekea ilisi 99 ilisi katika mkono mmoja. Mlifanyiwa kafara ya mbuzi wawili, mkaweza kuja hapa na naambia msirudi mpaka mrudi na roho yake. Na huyu ndiye mnamchukua usiku kwenda kufukua makaburi. Kwa nini mnafanyisha kazi hiyo? Siri zenu nimezijua, leo nimekubaini na hamtakuwa na nafasi. Siwezi kuwapa msamaha. Assalamu alayka ya habib Allah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya hayya hayya ruhu ruhan, assalamu alayka ya rijal min rijal ghaib, innaka mayitu wa innahum mayitun. Mtamwacha mumwache, mtamwacha amumwache, mtamwacha amumwache, mtamwacha mumwache. Naomba mweze kuacha kiganja chake. Naomba hayo maji tuweze kumuunguza katika moto mkali sana. Inna Allah sabtu, inna Allah sabtu, ibni maji, inna Allah, weka maji, weka maji tumuunguze. Inna Allah sabtu, weka maji. Kiganja chake hiki fungua ambacho mmeweka uchawi, uchawi ambao mmeweka huku, ninaufungua, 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 fungua. Inshallah, pangusa usoni mama yangu, ipangusa usoni. Bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillah la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa sema la ilaha illallah. Unaposikia maji ya maajabu, haya ndiyo maji ya maajabu. Nataka watu yaende kuwatibia wale Moja na kutaka kuanzia kesho uanze kupiga kilo 10. Kama wewe mtaji wako ulikuwa unakaanga miogo ya 500 ya 5,000 na kuomba ukaange miogo ya 50,000. Sijasikia. Sema amin. Kama wewe baba yangu umepitia mazito sana, haya maji nataka nikuonyeshe power ya maji haya. Sema inshallah. Power of this water. Power of this water. Sema inshallah. Sababu leo nakwenda kufungua na leo ni siku ya kukusanya bahasha kwa watu wa maji. Sema inshallah. Waliobeba bahasha zao mkono juu.